Sasa kama kawaida, yani magari ni mazuri sana kama utayafahamu pia. Ukifahamu karibu kila kitu ambacho kipo kwenye gari, ya utaenjoy zaidi kwa sababu utakuwa unajua ni nini unafanya ukipewa gari uendeshe. Lakini pia utakuwa unajua ni nini unafanya unapoingia kwenye maamuzi ya kununua gari kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili. Sasa nizungumzie kitu kingine kidogo tu cha kawaida ambacho ni injectors. Wengi wanapenda kuita nozzle, lakini tukisema nozzle au nozzle tutaenda kwenye diesel, lakini kwenye petroli tunaziita injectors. Sasa injectors ni kitu muhimu sana kwenye magari, muhimu sana. Hii inaitwa injector kwenye injini yetu ya N13. Kazi yake hii kubwa ni kupeleka mafuta kwenye injini. Kwa hiyo hizi injectors zinapokea mafuta kutoka kwenye injector rail. Hii ni injector rail. Kwa hiyo zinapochomekwa ni hapa. Unaweza ukaona humu ndani kuna matundu. Kwa hiyo hayo matundu yanapokea mafuta kutoka hapa. Kwa mafuta yakiingia hapa yanapita kwenye hii rail, yanagawa sasa kwenye silinda ya kwanza, injector ya kwanza iko hapa inapeleka mafuta, hivyo hivyo silinda ya pili, injector ya pili, silinda ya tatu, silinda ya nne. Kwa hiyo inaitwa injector rail. Na hapa pembeni kuna kitu kinaitwa pressure switch. Hii ndo pressure switch, ambapo kwenye magari mengine ya Toyota inafanana na knock sensor, lakini hapa kwenye BMW 1 Series hii ni pressure switch. Kwa nini injectors zipo kwenye magari hasa ya kisasa? Injectors zinafanya kazi moja ya kupeleka mafuta kwenye injini moja kwa moja. Pale ambapo plug zinapochoma, zinapoachilia spark, ndipo napo injector zinamwaga yale mafuta. Sasa hizi injectors zilikuja kwa ajili ya gari zenye performance, gari zenye uwezo mkubwa, kwamba tunahitaji gari ambazo zinaweza kukimbia. Ukitaka kusafiri safari ndefu na kwa haraka, basi zinakupeleka haraka. Lazima kitu kimoja kizingatiwe, lazima kuwe na pressure kubwa wakati mafuta yanaingia kwenye engine. Sasa carburetor ilikuwa haiwezi kufanya hicho kitu. Carburetor ndo zipo zilikuwa zinatumika kwenye magari ya zamani sana, ambazo ndo zilikuwa zinafanya kazi ya kupeleka mafuta. Kwa mafuta yanatoka kwenye pump nyuma kwenye tanki, yanaingia kwenye carburetor. Baada ya hapo carburetor ndio inapeleka mafuta. Sasa ilikuwa haipeleki kwa pressure kubwa, ndio maana wajanja wakadesign kitu kinachoitwa injectors. Hizi injector wakazidesign hapa, tumeziloweka na tina kwa ajili ya kuzizibua, maana zilikuwa zimeziba, zilikuwa zipeleke mafuta yanavyotakiwa, tukiwa tunaendelea na injini yetu na project yetu. Kwa zilivyodesigniwa hizi, zimedesigniwa kwa namna ambavyo zinatakiwa kupeleka mafuta kwa haraka na kwa pressure kubwa kufuatana na demand ya dereva. Kwa hizi zinafanya kazi vizuri sana pale ambapo gari inakuwa kwenye spidi kubwa kuanzia labda 60 kwenda juu, ndio zinafanya kazi vizuri kwa sababu zinatakiwa zipeleke mafuta kwa pressure kubwa, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa kwa engine ambazo ni za kisasa, ambazo za saizi. Sasa hizi injector peke yake haziwezi kupeleka mafuta kwa pressure kubwa pasipokuwa na kitu ambacho kitakuwa kinasaidia kuboost hayo mafuta, kuyafanya hayo mafuta yaende kwa kasi. Kwa hapa pembeni pia tumeshaifunga, ningeelezea vizuri kama ingekuwa wazi, lakini iko hapa. Hapa pembeni unaweza ukaona hii inayoishika, hii inaitwa high pressure fuel pump. Kwa hiyo ni fuel pump ambayo inapeleka mafuta kwenye gari kupitia kwenye injectors kwa pressure kubwa. Kwa pia hii high pressure fuel pump ni tofauti na ile fuel pump ambayo iko kwenye tanki. Pump ya mafuta ambayo iko kwenye tanki yenyewe inapeleka mafuta au inaleta mafuta kwenye engine kwa pressure ndogo, lakini hii ambayo iko hapa mbele ambayo ni high pressure fuel pump inapeleka kwa pressure kubwa. Kwa pia hii inafanya kazi vizuri ukiwa kwenye speed kuanzia 60 kwenye pressure kwa kipindi ambacho gari iko kwenye performance kubwa, kwa hiyo unahitaji mafuta yaende kwa nguvu zaidi. Kwa pia hii inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo injectors pia ni kitu muhimu sana kwa mafundi wakati wa kuzitoa. Zinahitaji umakini sana kwa sababu huwa zinakatika. So unaweza ukaona kuna chuma na plastiki. Kwa hiyo mara nyingi zinakatika wakati wa kuzitoa, na ukikata injectors moja unaweza ukajikuta unanunua 150,000, kitu ambacho hakitakuwa kizuri.
Kwa hiyo kwa mafundi unahitaji kuwa makini, tumia masaa 2 kutoa injectors kuliko kutumia nusu saa na hasara juu. Sasa hiyo ni Watson Automotive Garage, nitaka tu tufahamu kuhusu injectors na kazi zake na kwa nini zipo kwenye magari ya kisasa.